Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, dhambi yoyote huenda Allah anamchelewesha mpaka siku Kiyama isipokuwa dhambi tatu. Muislamu nataka usikieni kwa makini. Ya kwanza albaghi. Albaghi kumdhulumu watu, kuvuka mipaka kumdhulumu watu. Dhulma yoyote. Mtu yoyote amedhulumu mtu, unajua Mungu atakulipia hapo hapo duniani kabla ya siku ya Kiyama. Dhulma ni ina maana tafsiri pana sana. Dhulma kumdhulumu mtu ndugu yako, kumibia, kudanganya, kumsema, kumvunja heshima ya mtu, kote ni dhulma. Vile vile dhulma kumuudhi jirani yako, vile vile dhulma wafanyakazi yako unamtesa wewe bosi, hii dhulma. Na wewe kijana wafanyakazi unamibia bosi wako, na hii wote dhulma. Vile vile watu wanadhulumiana katika mirathi, hii nyingi ipo malasaf shadid. Mungu anasema wadhalim hawezi kufaulu kabisa. Dhulma dhambi kubwa sana ndugu zangu wa Waislamu. Na Mtume anasema mgobe dua ya madhulum. Mtu madhulum kama ananyanyua mkono wake hivi, dua yake Mungu anakubali. Hadithi nyingine imekuja hata kama huyu amedhulumiwa sio Muislamu. Allah katika hadithi qudsi anasema, watu wangu, waja wangu, mimi Mungu nimeharimu kwangu dhulma, mimi simdhulumu mtu. Wakati Mungu hawezi kudhulumu mtu, hata kama mdhulumu hakuna mtu anamuuliza, sio hivi, faalu lima yurid. Lakini anasema moja na hivi, mimi Mola kwangu dhulma haram, na baina yenu nimeweka dhulma haram, usidhulumiani ndugu zangu, nani waja wangu. Mungu anasema hivi. Ndugu zangu Waislamu, nukta ya pili ambayo dhambi kama unafanya Mungu anakupa hapa hapa duniani kabla ya akhira, kumaasi wazazi. Wazazi haki yao kubwa sana. Kumaasi wazazi dhambi kubwa sana. Kama utamkadhibisha wazazi wako, ujue moja kwa moja ghadhabu ya Mungu inashuka kwako moja kwa moja. Hata nenda haji mara 1000, kila siku nenda umra, sali, lazima Allah amekukasirika wewe subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema katika madhambi wakubwa, wakati anataja katika madhambi wakubwa kabisa, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumshirikisha Mungu na kumaasi wazazi wawili. Na Mtume anasema hadithi nyingine, Mungu hawezi kuangalia siku kiyama kwa jicho wa huruma watu ambaye mtu amemaasi wazazi wake. Na ya tatu Mtume anasema ad-duyuth. Duyuth, mtu anaona binti yake, dadake, mke wake anatoka nje, anakaa na watu, anazini, anatoka ovyo, hana wivu, inaitwa dayuth. Na huyu peponi haingii. Na Mtume anasema hao watu watatu peponi hawezi kuingia.